Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na Professor J. Baada tu ya Professor J kuweza kuandika makala ndefu sana akimshukuru Mwenyezi Mungu, akiwashukuru ndugu na jamaa na watu wengine kaza kaza, Mama Dangote ameguswa na hili na amekuja kukomenti kwenye ukurasa huu wa Professor J. Lakini Professor J amekaa ICU siku kama 127, lakini siku ambazo hakuongea chochote wala kuposti chochote amekaa siku 460, yani mwaka mmoja na siku 95 bila kuongea chochote, bila kuposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. So baada ya kuandika ujumbe huo mrefu sana akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, lakini pia akimshukuru mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, akiwashukuru wasanii, vyombo vya habari, Clouds, Millard Ayo, Wasafi na waandishi wa habari wengine waliohusika na kumwombea Watanzania kwa ujumla, akiwashukuru wote na akatoa shukrani kubwa sana kwa mke wake, familia yake na watu wengine wote. Mama Dangote naye ameguswa kama mama yetu. Mama Diamond Platnumz amekuja akakomenti. Komenti zimekuwa ni nyingi sana, wasanii na mastaa mbalimbali wamelizungumzia hilo, huku Diamond Platnumz akisema kwamba Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana jamani. Namuona Mbosso Khan Mshedede naye akasema Mungu ni mwema, akaweka emoji za kushukuru, alhamdulillah. Lakini namuona DC hapa, DC Jokate Mwegelo alikuja akasema kwamba Mungu ni mwema sana, hongera mno kwa ujasiri na uvumilivu, wewe ni shujaa dada yangu mpendwa, mke wa Professor J. Professor J akaweka emoji za makopakopa kuwa ni shujaa na ni jasiri. Unajua kwa Professor J hali aliyokuwa nayo sio ya kuzungumzia kwa kweli. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni Alfa na Omega. Lakini namuona hapa waziri, naibu waziri huyu Mwana FA na alikuja akasema kwamba God is good, kaka emoji za kushukuru. Lakini huyu hapa kuna Bill Nasi alikomenti na yeye, Ommy Dimpoz, mastani wengi wamekomenti kwenye ukurasa huu wa Professor J. Kuna Ommy Dimpoz alisema alhamdulillah, Mungu ni mwema sana, endelea kumpa sifa my brother. Lakini huyu hapa kuna Idrisa Sultani na yeye alikuja akazungumzia issue hii lakini Mama Dangote alikuja akasema Mungu ni mkubwa sana, Mungu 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 ni mkubwa jamani. Babu Tale, Mungu ni mwema. Kila mmoja amemshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameipokea taarifa hii ya Professor J. Wameipokea kwa furaha kubwa sana baada tu ya Professor J kusema kwamba hali yake kwa sasa, hali yake ni nzuri sana, God is good. Huyu ni Rayvanny. Lakini Edok Mwembe alikuja akasema kwamba miongoni mwa habari njema zaidi nilizopokea tangu mwaka huu uanze ni pamoja na hii, I love you my brother. I love you my brother. Lakini Jide huyu alikuja akasema kwamba look at good, amefurahi sana. Nadhani kila mmoja amefurahishwa na jambo hili. Huyu ni Aunty Ezekiel alikuja akasema Mungu ni mwema, God is good, lava lava. Lakini Laisia akasema tunakupenda sana blaza, Mungu amefanya kitu. Lakini Chibaba huyu alisema Mungu ni mwema sana. Kuna Shilole hapa alikuja akasema Sina la kusema kaka, ila Mungu kwa kweli yupo na anaendelea kwa wakati na anatenda kwa wakati. Nafurahi kukuona hivi jamani. Oh, Elizabeth Michael Good alikuja akasema Mungu ni mwema. Mwana FA msela wake huyu, Mungu ni mwema siku zote jamani. Kila mmoja ameandika komenti yake ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa alichokifanya. Chawa mkubwa kabisa huyu Mwijaku alikuja Yandulai Mini Fazili, lakini eme Professor J na mke wako Professor G, lakini kila mmoja Dulla Makabila, Bidazeni, Juma Lokole alikuja akasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, akaweka emoji za kushukuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akasema Mungu ni mwema sana, Mungu ni mkuu. Welcome back my brother. Kila mmoja ameandika la kwake baada tu ya Professor J kudai ya kwamba sasa hali yake ni nzuri, na ukitazama kwa kweli kwa yaliyozungumzwa, yaliyosemwa, Professor J alikuwa na hali mbaya. Wewe assume kukaa siku 460 bila kuongea chochote, bila kuzungumza chochote, 460 mwaka mmoja na siku 90, na amekaa ICU siku 100 kama 27. Imagine. Ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa uponyaji wake huo mkubwa. Sisi kama Safi Online tunamtakia tu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kuiboresha afya, aendelee kuibariki afya yake, aendelee kumponya na apone kwa uharaka zaidi. Asanteni kwa kuendelea kumombea Professor J, tuko pamoja na yeye.